Upi ambao ulikuponza hadi machungu ya dunia ukawa unayaonja?
Vilikuwa vitu vingi, vilikuwa vitu vingi, mambo mengi hapo way back yalikuwa yanatokea. Ni kitu ambacho kinamtokea kila mtu. Sometimes unaweza ukafanya kitu kwa uzuri, ikatokea bahati mbaya jambo lolote ikaonekana wewe ndio sababu ya kitu. Vinatokea sana, watu mpaka wanaenda majela huko kwa sababu ya vitu kama hivi. Ushanielewa? So for me ni story kubwa, na bado kuna baadhi ya vitu bado vinaniumiza pia mpaka sasa hivi vina, yeah.
Kipi kinakuumiza hadi sasa ambacho
Example now na kesi tu ndio hapo unapojua kwamba binadamu wako tofauti. Na kesi yule jamaa ambaye tulipata ajali yule mwenye ile lori kaenda kufungua kesi, anataka milioni 500 kutoka kwangu.
Anataka milioni 500 za nini?
Do. I don't know, na mimi huwezi amini, ndio mfano hapo hapo nyimbo inakuja hapo hapo, kwa sababu ile tulikuwa tunaenda kwenye show ya my sister Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na ilikuwa katika kusupport tu kuhusiana na mambo ya ukimwi, na ndio bahati mbaya ikatokea lile tatizo na ndugu yetu tumempoteza.
Ndio.
Lakini watu wanaona hapo hapo ndio pa kupatia pia pesa. Sasa hiyo pengine wameona Bill Gates, ndio mambo yenu mnasambaza Freemason, watu wanajua Chino na milioni 500.
Nyinyi kipindi kile
Sio, unanielewa?
kwa hiyo kesi iko mahakamani.
Iko mahakamani, nashukuru Mwenyezi Mungu na wanasheria wazuri watafuatilia, wataitetea, kwa sababu hakuna chochote ambacho kinanihusu mimi. Ya, hakuna.
Na milioni 500.
Na zaidi ya maumivu tu tumempoteza ndugu yetu, na sijui hata kilichotokea, na wala hata sikuhojiwa na traffic. Yeah.
Poleni sana. Kizungumzia wema wangu umeniponza kwa haraka haraka kwa mtu ambaye anafuatilia game ya Bongo Flava kwa muda pia. Kichwani kwake atakuja Ferooz. Moja kati ya watu ambao wamehudumia muziki wa Bongo Flava kwa ukaribu sana. Kuna watu hapa katikati mashabiki niliona walikuwa na hoji kwamba inakuwaje, kwa sababu kumekuwa kuna wimbi la kama baadhi ya mistari au nyimbo za zamani zinarudi sasa hivi wasanii wanazitumia, si kwa ubaya, kwa ajili ya kuendeleza muziki wetu. Kuna chochote ambacho kiliendelea kati yako wewe na Ferooz kwa zile lines ama idea kama ile?
Namshukuru Mungu, before ya kuachia nyimbo tulimuita hapa. Tulisahau tu kuposti clip ile, ila tulimuita nikamsikilizisha. Alakaa nyuma hapa, ni jirani yangu, kama mtaa nyuma hapa, ni brother.
Oh, yeah.
So baada hapo tukamwambia bro, vipi tunaruhusiwa kuitoa? Akasema haina noma, na yeye mwenyewe akaipenda nyimbo, alirudia ni mamili na akataka hadi nyimbo baadhi azisikie, na ilikuwa rahisi kwa sababu mimi pia nishai kufananishwaga sana na Ferooz zamani.
Yeah, muonekano nini?
Kama tunafanana fulani.
Yeah.
Kwa hiyo na ni msanii mzuri. Na ukizungumzia kwa nini nyimbo nyingi sasa zinarudiwa mistari ya zamani, bro, sawa tuna enjoy na muziki yetu, lakini muziki ya zamani still bado noma sana.
Noma.
Ukitaka kuamini wewe sikiliza Umbo namba 8 tu.
That's baba.
Ukisikia mistari, sema mzee, muziki ya zamani noma kiukweli.